السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك وحبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، إخوة الكرام، tulimwacha Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alitoa maombi yake kwa Abd Saleh, fawafaqa lahu al-Khidr. Khidr akamkubalia baada ya kupewa masharti kwamba wafuatane wasiulizane chochote. Allah subhanahu wa ta'ala leo anatueleza awwala darsi, somo la kwanza alilolipitia Sayyidina Musa kusoma kwa Khidr. Anasema Allah tabaraka wa taala, fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Fantalaqa, wakaanza safari yao. Intalaqa yamshiyani ala sahili al-bahr, safari yao ilianzia kwenye ufuo wa bahari, wakawa wanatembea taratibu. Baadhi ya kutub vinatueleza riwaya, anasema ulama, tarwi baadhi alkutub anna usfuraini ghamasa min qarayhima fi alma, walipokuwa wanatembea kwenye ufuo ule wa bahari hawakufika mbali, Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliwaona ndege wawili, usfurain. Wale ndege wawili walikuja wakatua kwenye maji, wakadona kwenye maji, kila mmoja biminqaraihima, kisha baadaye wakaenda zao. Qala al-Khidr li Musa, Khidr akamwambia Nabii Musa, umewaona hawa ndege wawili? Akasema naam. Wamefanya nini? Sema kila mmoja amekunywa maji akaenda zake. Qala al-Khadir ya Musa, ma ilmi wa ilmuka fi janib ilmi Allah azza wa jalla illa kahatayn an-naqratayn fi al-bahr. Akamwambia Musa, ilmu yangu mimi nilionayo na ilmu yako wewe ulionayo na wanadamu wote ulimwengu huu ilmu walionayo, katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala hakupungui chochote alivyowagawanyia waja wake, ila ni kama hawa ndege wawili walivyochukua yale maji kwenye bahari. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye masdarul ilm. Wakaendelea na safari yao, fawajada famarrat bihima safina, mara inapita jahazi. Walipoona ile jahazi, talaba min ahliha an yarkaba ma'ahum. Khidr alayhi salam kaambia Nabii Musa, tuzungumze na hawa watu watubebe tuvuke sehemu nyingine. Basi wakazungumza na wao na wale wakakubali kuwabeba, wakaabiri ile jahazi. Rakiba safinatan liunasin fuqara, ile jahazi ilikuwa ni ya watu ambao ni maskini, wanatafuta riziki zao, yani wanawabeba watu kwa ujira wapate chakula na wao. Walipoabiri ile jahazi, jambo ambalo limefanyika la maajabu, inna sahiba safinati rafadha an ya'khudha minhuma ujratan, yule mwenye jahazi alipomwona Al-Khadr na Musa kalimullah, sura zao na vile walivyo, alikataa kuchukua ujira kwao. Arkabahuma dhiyafatan bila nawali, aliamua kuwabeba bure, wasilipe chochote. Kwa hivyo walibebwa ndani ya ile jahazi bure, hawakutoa nauli. Wakaendelea na safari wakiwa ndani ya jahazi. Qama al-Khadir alayhi salam Ahada alwahi safina. Huyu bana Al-Khadir pale alipo alinyanyuka ghafla. Nabii Musa anaangalia huyu bana ana shida gani? Amechukua shoka akenda akapasua moja katika zile mbao za ile jahazi, waqtala'ahu, kang'oa ule ubao. Sayyidina Musa anaona ile jahazi inatobolewa ala mar'an minhu, machoni mwake kabisa. Sayyidina Musa faqada sabrahu, hapa alishindwa kuvumilia. Qala akharaqtaha litughriqa ahlaha, vipi unaitoboa ile jahazi wataka kuwazamisha hao wenyewe, wataka kuwagharikisha baharini. Akharaqtaha litughriqa ahlaha. Mufassirin wanasema inna Musa lam yakul bidafi'in min hirsin ala hayatihi. Lawama ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam kumlaumu huyu bwana si kwamba ameshtuka yeye atazama majini ataghariki kwenye ile bahari, la. Kilichomgutusha Nabii Musa si nafsi yake, nasiya nafsahu, hata hana wasiwasi na nafsi yake. Wasiwasi ni wale abiria wako pale ndani na wenye jahazi. Akharaqtaha liyaghraqa ahluha, wewe unaitoboa jahazi hao watu wazame kwenye maji. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam hapa hasira zilikuwa juu. Qala ma fa'ala ma'aka sahibu safina, akamwambia bwana wewe, yani unasahau alilofanya mwenye jahazi. Mwenye jahazi tumeingia, hakutuchukua ujira, ametubeba bure, ametupa heshima kubwa. Atukafiuhu ala amalihi tayyib wa dhiyafata alkarima, hivi unavyomtobolea jahazi huyu bwana ndivyo unavyomlipa wema wake na heshima aliyotupa. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam qala laqad ji'ta shay'an imra, alimwambia bwana hili ulilofanya ni jambo baya, shay'an imra, amran fadhi'a, hata si ungwana kamwe. Mtu anayekufanyia wema huwezi mfanyia ubaya hivi. Sisi tikana tuone haya, na kuna watu hawana hatia, kwa nini tuhatarishe maisha yao? Al-Khidr alayhi salam anamsikiza Nabii Musa maneno aliyoyatapika na hasira, kisha baadaye dhakarahu bilwa'di wal-ittifaqi wal-ahd, alilofanya alimkumbusha ahadi, makubaliano yao. Fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in minhu hatta uhditha minhu dhikra, ukifuatana na mimi usiniulize. Nabii Khidr alayhi salam akamwambia Nabii Musa akumkumbusha, qala innaka alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, kama mimi nilikwambia wewe huwezi, kuna mambo nitayafanya mimi, la tufassiruha fi dawi sharia, wewe utashindwa kuyaelewa kwa akili yako na ufahamu wako. Kwa mimi nilikwambia hutasubiri, ana alimu bilhaqiqati wa annaka alimu bisharia. Nabii Musa, wewe unayojua unajua sheria inavyozungumza, na mimi najua undani wa ile sheria ni vipi. Hawa watu wawili wamekutana Bahrain, yani wao wenyewe ni majma'ul bahrain. Huyu bahari yake Musa alionayo elimu yake tofauti, na huyu bana elimu yake tofauti. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam qala ana tasarra'tu, akamwambia bwana, nimefanya hamaki nilivyoona na tuko katikati ya bahari na kuna roho za watu ziko pale ndani, basi nilihamaki sana. La tuakhidhni bima nasit, na kuomba usinichukulie kosa kwa kuwa nimesahau, yani hii imefanyika kwa kusahau. Wala turhiqni min amri usran, na nakuomba usipate dhiki na mimi, yani jaribu kunivumilia, tuende nipate kujifunza, usilichukulie hili ni zito, ni kubwa, tukakatisha safari yetu. Khidr akamsikiza Nabii Musa.
Kamua kuendelea. Kwa hivyo tumekoma hapa katika darsi ya kwanza, tutakuja kukutana na wao tena darsi ya pili kulifanyika nini. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.